Peace. Be transformed by the renewal of your mind. Tafakari hii kwamba kumbe mabadiliko tunayoyatafuta ni ngumu kuyapata, ama ni ngumu kuwa hayo mabadiliko. Kwa nini? Kitu kimoja, hatuja ifanya akili yetu kuwa mpya. Yaani hii akili kumbe ni lazima ifanywe kuwa mpya. Hii akili yetu lazima iwe refurbished. Kama unavyoona simu yako, wengi tunatumia simu ambazo zimekuwa refurbished huko Uarabuni. Tunatumia magari ambayo ni refurbished cars. Tunatumia vitu vya ndani vingi ambavyo ni refurbished. Ama hata kwa nguo zetu, kwa sisi wa Afrika tunatumia mitumba ambayo ni refurbished. Kwamba kitu kuwa refurbished ni kwamba kimetumika, kimekwisha tumika, kilikuwepo, kikatumika, kikatumika, kikatumika tena. Kwa hiyo ili kiendelee kuwa bora katika matumizi yake, basi kifanywe tena kuwa kipya. Kinaweza kikawa kipya, sio 100% lakini basi kirudishwe katika upya. Vitabu vya maarifa, hakika mabadiliko hutokea kwa kuifanya akili yako kuwa mpya. Hii akili ambayo tunayo sisi wengi, mimi na wewe unayetizama hii video sasa hivi, sio mpya. Hii akili sio mpya. Tunatumia akili ya jana, ya wiki iliyopita, ya mwezi uliopita. Tunatumia akili ya miaka iliyopita. Na maanisha tunatumia masomo yaliyopita, falsafa zilizopita, imani zilizopita, mafundisho yaliyopita. Yaliyopita na maanisha vya kale. Na neno la maarifa linasema na ya kale yamepita, tuyaishi yaliyo mapya katika matendo, maneno, mawazo mapya, na vya kale vimepita. Lakini sisi akili tunayoendelea kuitumia ni ya kale. Yaani ulifundishwa vitu toka ukiwa mtoto mpaka leo bado unavyo, ndivyo unavyotumia na vile ndivyo vinavyokuongoza. Ulifundishwa falsafa ukiwa mdogo ama wakati unakuwa, mpaka sasa hivi ndio zinazokutawala. Ulifundishwa tabia wakati umekuwa, unakuwa mtu mzima, mpaka leo hizo tabia ndio zinazokutawala. Ulifundishwa namna ya kufikiri toka ukiwa mtoto, basi mpaka leo hakuna njia tofauti unayoitumia kufikiri. Na inawezekana hata hujui kama kuna njia mpya ya kufikiri. Ndio maana ya kale. Mabadiliko katika njia za nuru yanakuja kwa kuifanya akili yako kuwa mpya kupitia meditation, kwa sababu tujiulize, mimi na wewe, kwa nini unabadilika? Kuna haja gani ya kubadilika? Situwe hivi tulivyo tu. Kama ni maskini tuendelee kuwa maskini, kama ni wagonjwa tuendelee kuwa wagonjwa, kama ni wenye hofu na mashaka, basi hofu na mashaka viendelee kututawala.
Kama ni roho za uzinzi na utapeli, basi hizo roho za uzinzi ziendelee kututapeli, tuendelee kuwa matapeli na wazinzi zaidi. Kuna haja gani ya kubadilika? Ina maana mabadiliko yanaanza kutafutwa pale ambapo tunahisi kwamba sehemu tuliyopo sio sahihi. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Tunayatafuta mabadiliko baada ya kuwa tumeona kwamba hapa tulipo hali zetu sio sahihi, maisha yetu sio sahihi, mawazo yetu sio bora, mienendo ya maisha yetu sio mizuri. Tunayatamani mabadiliko kwa sababu tunaona hapa tulipo hatujaridhika, sio sehemu sahihi. Yaani mimi Wambura sio sehemu unayotaka, yaani hapa nilipo sipo, hapa nilipo mimi hapana. Mimi ilibidi niwe sehemu fulani, ilibidi niwe nimetimiza vitu fulani, ilibidi niwe nimekamilisha mipango fulani. Mimi ilibidi niwe sehemu tofauti na hapa nilipo kimaisha, ama kifikra, ama kihisia, ama kimahusiano, ama kikazi, ama kibiashara, ama kiroho na kadhalika. Kwa hiyo mabadiliko ni kiu inayotulazimisha tunywe maji mapya. Mabadiliko na ndio vinatutesa sana sana. Naenda huku unaambiwa kuna mabadiliko huku, njoo, unakimbia. Baada ya muda unaona ile roho yako inakukwambia bwana, hapa huwezi kupata unachokitafuta, unahama, unaenda sehemu nyingine. Pale ukifika napo mazoea, natengeneza urafiki, mahusiano, ile roho yako inazidi kukwambia bwana, mabadiliko hapa hakuna, unahama. Unasikia tena wanatangaza huku miujiza inatangazwa kule, unafuata miujiza ya mabadiliko kule. Huku zinatangazwa roho za mafanikio, unakimbia unaenda kwenye roho za mafanikio. Lakini maarifa yanatuhusia kwamba utayasikia mabadiliko yako kule usiende, utaambiwa mabadiliko yako huku usiende, utaambiwa mabadiliko yako huku usije, kwa maana mabadiliko tayari yako ndani yako. Hello, naamini kuna kitu nakielewa hapo, kwa maana mabadiliko hayako kule, hayako huku, hayako kwingine, hayako sehemu nyingine, wala jumba jingine, wala kwa mtu mwingine. Mabadiliko yako tayari yamekuwa ndani yako. Ni kipi ambacho kinayazuia hayo mabadiliko yaliyo ndani yangu na ndani yako tusiyaishi? Akili zetu hazijakuwa mpya. Be transformed by the renewal of your mind. Nayo waini ya zamani ikawa imekwisha, ikabidi itengenezwe waini mpya. Mawazo ya zamani yameisha, ndugu zangu, hayakupeleki mbele, hayatupeleki mbele, hayakufikishi mbele, hayatufikishi mbele. Ukiangalia sisi wa Afrika bado tuna mawazo mengi ya zamani. Mfumo wa elimu ni wa zamani sana, mfumo wa kuabudu ni wa zamani sana, mfumo wa kufikiri ni wa zamani sana, mfumo wa mila na tamaduni ni wa zamani sana. Vyote hivyo nilivyovitaja, dini, elimu, fikra, Utamaduni na mila ni vile ambavyo tuliletewa miaka zaidi ya 200 iliyopita. Tumeletewa na ndivyo tuko navyo mpaka leo, jana, last week, last month, last year, a few years ago. Ndivyo vitu tulivyo navyo. Tutabadilikaje kama Afrika? Hatuna waini mpya kichwani kwetu, hatujabatizwa vichwani kwetu. Sio kubatizwa kwa maji kwa kutumia falsafa za dini. Hatujabatizwa kwa moto. Ile roho ya Mungu ndani yetu haijapanda, imekandamizwa huku chini kwenye mifumo ya utawala wa mwili, mifumo ya utawala na mamlaka ya ulimwengu, haijapanda kuja kichwani. Ndio maana maarifa yanatuambia be transformed, transformation, mabadiliko ya jambo lolote lile, ya kitu chochote kile, ya taifa lolote lile, ya jamii yoyote ile, yatatokana na kufanywa akili mpya, kwa kuruhusu ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yetu iweze kupanda kuja kuisafisha akili yetu kuwa mpya. Akili zetu zimebeba mitumba, mawazo mitumba, mawazo ya hofu, mawazo ya mashaka, mawazo ya urafi, mawazo ya ngono, mawazo ya husda, mawazo ya tamaha, mawazo ya kunyang'anya na kudhurumu, mawazo ya kiburi na kujibeba, mawazo ya kujionyesha na kujitapa, mawazo ya kujiona maskini, hatuwezi. Akili zetu zimebeba fikra ya sintoweza, siwezi, sina, sijapewa, sijabarikiwa. Hayo ndio mawazo tuliyoyabeba ya zamani. Hayo ndio mawazo mtumba. Hayo ndio mambo ya zamani. Hizo ndio programs tulizopewa kabla tujazaliwa, mpaka tukazaliwa na mpaka tumefika hapa. Unaweza kumsikiliza Wambura na kumuona hivi. Wengi tumebeba aina hayo ya mawazo. Mabadiliko hapo hakuna. Mabadiliko kama mtu mmoja mmoja hapo haiwezekani, sababu hatujaifanya akili kuwa mpya. Kama familia haiwezekani kupata mabadiliko, akili zetu hazijakuwa mpya. Kama jamii, kama taifa, kama bara, mabadiliko hayawezekani kwa sababu hatujaifanya akili kuwa mpya. Hatujaifanya akili kuwa mpya sio kwa kutumia imani ya dini, sio kwa kutumia figures za dini au mitume na manabii wa dini. Hapana, hili lazima uliweke kifua mbele. Akili zetu zitafanywa mpya kwa kutambua hiki: kwani hamjui nyie ni miungu? Hayo ni maarifa yanatukumbusha. Kwa kutambua sisi ni ile roho kuu ya Mungu na kuanza kuishi hiyo roho, akili itakuwa mpya. Hamtambui kwamba roho wa Mungu anaishi ndani yenu? Vitabu vya maarifa hivyo. Hamjui kwamba mmeumbwa kwa mfano wa Mungu? Katika utambuzi huo ndipo akili yetu itaanza kuwa mpya, sio kwa kumpokea nabii, sio kwa kukiri, sio kwa toba, sio kwa kubatizwa, sio kwa zaka, sadaka, ama kwa kuwa chini ya mamlaka. Ni kwa utambuzi wa kujikumbuka kwamba sisi ni roho kuu iitwayo Mungu. Mungu yuko ndani yetu. Hayo ndo maarifa, na hiyo ndo nuru itakayokuja kuwasha hili hekalu la utukufu huku juu kichwani kwetu. Hiyo ndo nuru tukishaitambua na kuiruhusu ikapanda, Itakuja juu, na wakati inapanda kuja juu, inachoma yale mawazo ya zamani, inachoma imani za zamani, fikra za zamani, inachoma maanguko na vifungo vya zamani, inachoma maagano ya zamani, ili akili iwe mpya. Nao moto utaifanya dhahabu, na akili yetu ni dhahabu. Kwa hiyo mabadiliko tunayoyatafuta lazima tutambue hilo. Mungu yuko ndani yetu through meditation, kuweka nidhamu kabisa kwenye meditation na kuishi misingi ya meditation, misingi ya meditation katika maisha yako ya kila siku, basi akili yetu itakuwa mpya, mabadiliko tutayaona, kwa sababu mabadiliko tayari yapo ndani yetu, sio kule, sio huku, sio pale, sio kwa yule, sio kwa jumba lile, sio kwa kitabu kile au falsafa zile, ndani yetu. Peace.